E bwana Gigy Money, mrembo ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye industry kutokana na sifa ya kutochuja. Unajua Gigy Money ni mrembo ambaye kidogo hachuji, au sio? Ya licha kwamba video vixen anafanya japokuwa sio sana, mziki anafanya japokuwa sio sana, lakini ustaa wake bado unaendelea kuwa ni mkubwa kila itwao leo. Sasa Gigy Money ameweza kuibua tena mjadala mwingine na watu kuonekana kudropisha komenti ambazo ni tofauti tofauti. Zingine zipo ambazo zinamsapoti, lakini kuna zingine ambazo zinampinga. Unajua tena Gigy Money ana maadui wengi, licha kwamba pale alipo kuna watu wengi ambao wanampenda, wanamfuatilia, lakini vile vile kwenye hao watu wengi basi kuna maadui ambao hawapendi kumwona Gigy Money anafanya kitu fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Sasa kama tunavyojua kwamba Gigy Money jujuzi hapo alikuwa na msara, na ule msara nadhani ulikuwa ni viral sana mitandaoni, kila mmoja aliupata. Ni baada ya kugombana na mpenzi wake ambaye ni Mnigeria, kisa tu yule Mnigeria bwana alikataa kumsalimia au kwenda kuzungumza na mamake Gigy Money, kisa tu alikuwa ameshikilia pombe, au sio? Yaani mama mkwe alikuwa amekuja nyumbani ameshikilia chupa ya pombe, yupo anaburudika mdogo mdogo, so akataka kuzungumza na huyo Mnigeria. Mnigeria akaona huo ni ujinga, akasema yeye hawezi kuzungumza na useless woman, au sio? Kwa hiyo Gigy Money akawa amepaniki, akawa amemind, vile vile mamake Gigy Money akawa amemind, so wakawa wamemfukuza yule Mnigeria. Sasa hivi Gigy Money anavyoonekana ni kwamba yupo single, wanaita ni single girl, au sio? Ya, hana mpenzi kabisa, japokuwa alipitia kipindi fulani hivi ambacho ni kigumu kwa kweli, na hadi sasa hivi nadhani bado anakipitia kipindi ambacho anamkumbuka mpenzi wake. Aliweza kuposti video ambayo inamuonesha analia, analia kwa uchungu kwamba hawezi kumove on. Na ata move on kwa nani sasa? Maana wanaume wote hawaeleweki. Na inavyoonekana ni kwamba Gigy Money alikuwa anampenda sana huyo jamaa, au sio? Ya, kitu kikubwa ambacho Gigy Money anasema kwamba huyo jamaa alichokuwa anajidaia ni kumfikisha kileleni. Unajua, moja kati ya kitu ambacho binafsi niliweza kujifunza kwa Gigy Money ni kwamba kwa mwanaume yoyote basi inabidi kufanya kila jitihada umfikishe mwanamke kileleni. Yaani la sivyo, siku yoyote, saa yoyote, muda wowote kinaweza kikatokea cha kutokea na mwanamke asikupende daima. Lakini kama uwaga unamfanya ana feel kuwa na wewe, basi hata kama mkigombana unakuta anakuwaza, anapitia kipindi kigumu, na maybe kama wewe ulikuwa na kosa, basi msamaha unaweza ukapatikana. Sasa iko hivi, Gigy Money bwana leo kaweza tena kumvaa mpenzi wa Vanessa Mdee Mane ambaye ni Rotimi, na tunajua kabisa kwamba Vanessa Mdee baada ya kuachana na Jux alienda kwa Rotimi, au sio? Ya, na mapenzi yao watu wengi walisema kwamba hayatadumu, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndo wawili hawa wanazidi kupendana tena sana tu, au sio? Na watu wengi wamebaki tu wakijiuliza kwamba jamani, vipi bwana hawa watu hawaachani? Vipi bwana hawa watu hawaachani? Sasa Gigy Money ameweza kuposti picha kama ambavyo naiona hiyo picha. Ukitazama kwa makini ni kwamba yule Rotimi waga kila siku anamuita Mapua, au sio? Ya, ndo jina lake la utani ambalo Watanzania walio wengi wale wa Mbeya wamemtungia, wanamuita Mapua. Sasa Gigy Money bwana, design kama naye pua lake linataka kufanana na Rotimi, au sio? Ya, ukiangalia mapua hayo design kama yanaendana endana hivi, yote makubwa alafu ni mapana. So Gigy Money akaandika kwamba dadangu Vanessa Mdee, hebu muulize bamkwe wako kwamba Rotimi hajaacha ndugu Afrika, yani hapa Tanzania, cause I can't understand like sisi like anasema broski, au sio? Yani anamwambia Vanessa Mdee kwamba hebu muulize bwana baba mkwe kwamba Rotimi hana ndugu hapa Afrika, yani Tanzania, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba yani haelewelewi Gigy Money kwamba je, sisi ni ndugu au inakuwaje? Sasa komenti za watu hapa ni nyingi kwa kweli. Unajua ni kitu ambacho kinachekesha, lakini watu bwana wamekitilia manani kweli kweli. Kuna hapa mwingine anasema kwamba vipi bwana Gigy Money, usharekebisha mahusiano yako na mpenzi wako? Yaani mada hazifanani kabisa jamani. Huyu hapa anasema kwamba vipi Gigy Money, usharekebisha mahusiano yako na mpenzi wako? Gigy Money akaja akamwambia kwamba wewe yanakusaidia nini? Hebu kanunue sanitizer huko.
Wewe yanakusaidia nini? Hebu kanunue sanitizer huko. Kuna mwingine akasema kwamba mapua amefanana kwa kweli. GIGY Money akaja akamjibu akasema kwamba kama pipa na mfuniko, kama pipa na mfuniko. Huyu hapa mwingine anasema kwamba unamtaka umdange, kwamba unamtaka umdange, kwamba huyo Rotimi naye unataka udange naye. GIGY Money akaja akamjibu kwamba sina visa ya Marekani, sijafikia uinternational huo, bado nipo West Africa. Anasema kwamba sina visa Marekani, sijafikia uinternational huo, bado nipo ya West Africa. West Africa manake ni nchi za Nigeria huko, au sio? Sasa ukiangalia hapa GIGY Money ni kwamba anasema yeye hajafika level ya international, manake hajafika level ya kwenda Marekani, ya kwenda wapi, bado yupo Nigeria, bado yupo West Africa. Kashatoka East Africa na sasa hivi yupo West Africa. Kuna mwingine akasema kwamba hizi pua zinahitaji maski kwamba hizi pua zinahitaji maski zenu binafsi, wewe na Rotimi katika kipindi hiki cha janga la corona. Kwamba pua ya Rotimi pamoja na huyu GIGY Money zinahitaji maski zao binafsi kwa sababu zinavyoonekana ni kwamba maski hizi ambazo sisi tunazitumia kwa namna moja au nyingine maybe zinaweza zisitosha, au sio? Naona hapa GIGY Money akaja akamjibu akasema kwamba kwa sababu tunavuta hadi harufu ya matope au kwamba GIGY Money anamuuliza unataka tutengenezewe maski zetu binafsi ni kwa sababu tunavuta hadi harufu ya matope au? Kuna mwingine akasema kwamba kwa hiyo yule mandevu ndo basi tena, yani anaulizia yule mandevu basi ndo basi tena, kama tunavyojua kwamba mpenzi wake GIGY Money alikuwa na ndevu fulani hivi, au sio? So huyu hapa anamuuliza kwamba yule mandevu ndo basi tena au inakuwaje? GIGY Money akaja akamwambia kwamba sasa nitafanyaje, anything for my Instagrammers, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba pua mnafanana kwa kweli. GIGY Money akaja akasema kwamba kama mifuniko ya choo. Tunafanana kama mifuniko ya choo. Kuna mwingine akasema kwamba na kweli shoga yangu mmefanana hizo pua, sema Rotimi imezidi kuchanua kama linda la sketi ya shule. Kwamba eti imefanana shoga yangu, lakini Rotimi linazidi kutanuka na kuchanua kama rinda la sketi za shule. Kuna mwingine akasema kwamba hivi nataka nikuone wewe pamoja na Rotimi mkivaa maski mnakuaje? Na hisi kifurushi kitajaa mbele kama mnasafirisha mizigo mkoani. Na watu wana matusi kwamba eti anataka kumuona GIGY Money pamoja na Rotimi wakivaa maski wanakuaje? Yani GIGY Money pamoja na Rotimi wakivaa maski wanakuaje? Anasema kwamba nahisi yani pua zenu zitatuna mbele kama mnasafirisha mizigo mikoani. Kuna mwingine akasema kwamba pua kama firimbi za meli ya MV Bukoba. Kuna mwingine akasema kwamba je, una matatizo ya pua au inakuwaje? Kuna mwingine akasema kwamba du, hizo pua jamani, mimi ngoja tu nilale. Kuna mwingine akasema kwamba ila pamoja na pua za Rotimi nzuri na kwamba ila pamoja na pua Rotimi mzuri bwana, na ana muonekano wa mvuto kwa kweli, au sio? Ya kwamba hata kama Rotimi ana pua kubwa lakini bado ana muonekano mzuri. Anasema kwamba ana muonekano mzuri na mvuto kwa kweli. Kuna mwingine akasema kwamba itakuwa wamejisahau tu, ila mi naona waliacha ndugu huku tena dada wa Rotimi, yani wizo wake Vimane, au sio? Au wifi yake Vimane, wizo manake ni wifi, wanaitana hivyo madada, au sio? So anadai kwamba itakuwa tu baba mkwe alijisahau au babake Rotimi alijisahau, lakini inawezekana katika pitapita zake huko na kule aliacha mbegu huku Tanzania, au sio? Na hiyo mbegu si ya mwingine bali ni GIGY Money ambaye ni dada yake Rotimi, kwao tunaita ni wifi yake Vimane, wifi yake Vanessa Mdee, au sio? E bwana, naona comment hapa za watu ni nyingi sana, nyingi mno na nyingi design kama zimebi surprised kwamba inakuwaje tena bwana Rotimi pamoja na GIGY Money wamefanana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.